Mwakinyo kwa Tanzania katika uzani wake wa middleweight ni bondia namba 1. Kitupiana maneno, wamekuwa wakitupiana sana maneno ya hivi karibuni. Watatu ni Ibrahim Class Mgenda. Kwa Tanzania ndo unaenda kumpata Mwakinyo wa 500. Kwanza wamepigana na nani? Ana rekodi gani? Katika mabondia ambao wanaijua biashara ya ngumi, Hassan Mwakinyo. Mabondia wenyewe wa Tanzania hawapendani. Kwenye ngumi unaweza ukaona hadi chuki za waziwazi.
Yes bana, mambo vipi? Karibu tuyazungumze yale ambayo yanajiri kunako anga la kimichezo, lakini leo hii niko na ndugu yangu hapa Dau Kasomba, mtaalam wa masuala ya kabumbu, mzee wa ngumi bana. Katika ardhi ya Tanzania ukihitaji uchambuzi sahihi kuhusiana na masumbwi, basi usikae mbali. Wachambuzi ni wengi, lakini Dau Kasomba ni mtu pekee ambaye anaweza kukupa uchambuzi wa kina zaidi. Na leo nimemfuata maeneo yake hapa kuzungumza mawili matatu mara baada ya jana taarifa kusambaa za mabondia bora, nani namba moja Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla. Akaniambia haya masuala bana yana kigagaziko, yana namna ambavyo kama hayako sawa. Kwa hivyo yeye anataka kutibu tatizo. Mwakinyo yuko nafasi gani, Twaha Kiduku nafasi gani, Ibra Class wakina Nasibu Ramadhan na wengine wengi, anakwenda kuwachambua kwa kina kabisa. Mimi naitwa Rama Handani Finest, mjini sina shamba. Pale Instagram unanipata kama Rama KG. Kaka Dau Kasomba, uko vizuri?
Kama kawaida.
Uko vyema?
Niko fiti sijui.
Naona umepoa nini mtaani hapa.
Nyumbani kwetu si unajua?
Kijiweni.
Sinza moja.
Kwa nini Sinza lakini kaka? Au ndo umezaliwa hapa yani?
Ndio sema Amna, mi bwana nimezaliwa Manzese, mitaa Mburahati kule, lakini baada ya maisha kusogea, unajua binadamu lazima upige hatua, unatoka sehemu moja tena unakwenda sehemu nyingine.
Manzese ndio maana wewe swala la ngumi wewe ni damu ya nani kabisa.
Hakuna, unajua nini? Niliwahi kucheza lakini sikufikia hatua yoyote kubwa. Unajua kakaangu ndo alikuwa anapenda ngumi. Alikuwa akienda gym na mimi nilikuwa nikiwa naenda naye. Sasa katika mazingira ya nyumbani kwetu ni ngumu sana. Yaani unajua Manzese kipindi kile miaka ya mwanzoni mwa 2000, 2003 na 4 na 5 kuja mpaka na 6 na 7 ucheze ngumi afu uje kuwa mstaarabu ni ngumu. Na mabondia wengi wa nyakati zile walichanganya mchezo wa ngumi na usela, kutambua kama ngumi ni biashara. Wengi waliishia kwenye matatizo, waliishia kuwa wakabaji, waliishia kuwa wasela. Kwa hiyo bi mkubwa akasema, hebu achane hizi mambo. Kwanza kwa afya yenyewe iko wapi kwanza eti ucheze ngumi uwe bondia? Mawili, wakutandike wakuzimisha ulingoni au uje kwa msela. Kwa hiyo nikaacha, lakini nikaacha kufanya mazoezi nikawa nafuatilia. Nikawa nafuatilia na hadi leo hii mimi ndani kwangu huwezi kukosa glove. Yaani hadi leo hii.
Bwana sawa tu.
Mwakinyo kwa Tanzania katika uzani wake wa middleweight ni bondia namba 1 kati ya mabondia 33 kwa Tanzania. Lakini pia duniani ni bondia nambari 37 kati ya mabondia 1948. Ana nyota 3.5. Awali kabla hajapigana alikuwa inactive, hakuwa na nyota yote, hakuwa katika orodha yote. Kwa Afrika ni sahihi ni bondia namba 1 katika uzani wake. Elewa, katika ama uzito wake anaopigania. Sio mabondia wote wa Afrika Mwakinyo ndio namba 1. Hapana, hata Tanzania katika mabondia wote, Tanzania katika mabondia wote Mwakinyo sio namba 1.
Sio namba moja.
Mwakinyo ni namba 2.
Mabondia wote.
Umeelewa?
Kwamba wa kwanza yupo hapa.
Wa kwanza yupo, lakini pia naye mwenyewe ni wa pili. Nitakupa kwa upande wa Afrika, Mwakinyo ndio namba 1. Anayemfuatia ni Patrick Mukala, anakuja Richard Mtangi, anakuja Rayton Okwiri. Richard Mtangi huyu ni Mtanzania. Yaani ukiacha Patrick Mukala wa Kongo, anafuata Richard Mtangi ni Mtanzania, Rayton Okwiri ni Mkenya, anakuja Henry Malim, anakuja Samuel Moma na wengineo. Na nafasi ya 10 anakuja Amiri Rashidi Matumla katika uzani wa middleweight kwa Afrika jumla. Sasa watu walikuwa wanajiuliza vipi kwa upande wa Tanzania, Mwakinyo ni wangapi kwa mabondia wote? Mwakinyo ni wa pili, wa kwanza ni Salmini Kasimu, wa tatu ni Ibrahim Class Mgenda. Umeelewa? Wakitupiana maneno, wamekuwa wakitupiana sana maneno ya hivi karibuni. Kwa hiyo hapo unakuja kugundua kwamba kuna tofauti ya ubora wa jumla kwa Tanzania, ubora wa jumla katika uzani bondia ambao wanaochezea, lakini pia ubora wa jumla kwa upande wa Afrika. Na pia kuna ubora wa kidunia, umenielewa? Yaani kuna sehemu tofauti tofauti.
Ule wa jumla ama wa uzani wa kidunia?
Wa kidunia ni jumla kabisa.
Jumla
Yani hiyo ni jumla. Yani chukua bondia si yule Inoue yule Mjapani yule namba 1, changanya wote mpaka uje kwenye mabondia si mia ngapi mia ngapi, kwa Tanzania ndo unaenda kumpata Mwakinyo wa 500.
500 kidunia hiyo.
Kidunia. Yani changanya mabondia wale wote wale ambao wamewekwa bila kuangalia uzani huu uzani huu. Tanzania si tuna ndo tunaenda kuonekana, bendera yetu ya Tanzania inaenda kuonekana bondia wa 500 na ambaye pia ni Hassan Mwakinyo.
Kwa hivyo sasa hapo tuna lakini kwenye hiyo 500 kwa maana wako wengine hapo wanashuka chini yake kwa upande wa Hassan Mwakinyo, ama wapo ambao wako juu yake kwa Tanzania namaanisha
Wapo yeye ndo anakuwa wa kwanza pale.
kwamba wa kwanza wengine wanafuata chini kwenye 500 nao.
Yani na huko sidhani kama utampata mtu kwa sababu inategemea, wanaweza kwa sababu mimi nilikuwa natafuta kuona kwamba namba moja wetu kioo chetu cha ngumi ni namba ngapi, umeelewa?
Ndio. Of course.
Kwa unaweza ukaenda kwenye box lake pia ukaangalia, umeelewa? Lakini kwa Tanzania ambaye ndio namba moja yetu kwa duniani, kwa wale wote ambao kwenye orodha ipo, Mwakinyo ndo anaenda kukaa pale kwenye 500 na.
Sasa watu wakawa wanajiuliza Somba, kwamba inakuwaje Mwakinyo hajapigana muda mrefu, pambano moja dhidi ya Stanley Eribo, then anakuja kuchukua chati kwa namna hii. Watu wanapata kigagaziko, wengine wamepigana mapambano mawili, wengine matatu, lakini kwenye hiyo nafasi hawajafika. Inakuwaga shida hapa ni nini?
Swali zuri. Kwanza umepigana na nani? Ana rekodi gani? Na pambano la aina gani? Unajua wengi wanaonaga tu fulani na fulani wapigane tu, wazingatii vigezo. Watu wanaijua biashara ya ngumi, na katika mabondia ambao wanaijua biashara ya ngumi Hassan Mwakinyo. Unajua unaweza ukasema watu wakakuona kama wewe mbaya, na mchezo wa ngumi tofauti kidogo na mpira miguu. Ngumi kwanza, mabondia wenyewe wa Tanzania hawapendani. Umeelewa? Wenyewe kwa wenyewe, sio mabondia, sio mapromota, sio ma matchmaker, sio ma manager, wote hawapendani. Kila siku utasikia mimi ndo namba moja na mkatao, mimi ndo namba moja na mkatao. Saa kujitamba ipo na kujitapa ipo, lakini kuna namna ambavyo unatakiwa kujiongelea na kumuongelea mpinzani, tofauti na wachezaji wa mpira wa miguu. Unajua yani kuna ile love unaiona kwenye mpira wa miguu, kwenye ngumi huikuti. Kwenye ngumi unaweza ukaona hadi chuki za waziwazi zipo, tofauti na mpira wa miguu. Sasa tukisema ukweli, Mwakinyo anajua biashara ya ngumi, anajua mahesabu kwamba nikicheza na huyu ana rekodi hii na mimi nina rekodi hii, matokeo yakiingizwa box reki mimi nitasogea, nikimbutua huyu mimi naondoka.
Nikimbutua tu
Umeelewa? Kwa sababu amecheza na yule jamaa ana mapambano 19, umeona, na hakuwahi kupigwa, na ile ndio pambano lake la kwanza kupigwa. Lakini pia yule bondia ana rekodi nzuri, ana mikanda ambayo alishawahi kuichukua. Ni bondia ambaye katika rekodi ni yuko smart. Sizungumzii ulingoni kwa namna ambavyo alivyokuwa. Katika rekodi yupo smart. Na dunia ya leo watu wakitaka kwenda kucheza na wewe wanaangalia una rekodi gani. Hawaangalii ulimpiga nani ukamvunja taya, ulimpiga nani sijui ukamvunja mbavu, ulimpiga nani sijui ukamvunja sijui mfupa wa shingo. Watu wanaangalia una nyota ngapi, lakini pia umecheza mapambano mangapi, umeshinda. Kuna mapambano ama kuna aina ya mechi ukizipata, kama mechi ya mwisho ulipigwa, itakubidi kwanza ufute losi ucheze ndio uingie katika hiyo mechi. Achana hizi mechi za mkali nani, mechi tu za ovyo ovyo zipogo kwamba unaweza ukapanda tu ulingoni, hapana. Kwa hiyo Mwakinyo ameangalia, mimi nimekaa muda mrefu sikucheza, takriban mwaka sina pambano lolote. Akaangalia mpinzani, rekodi yake, huyu nikimpiga mimi naondoka. Na alikuwa inactive kwamba yani ni bondia ambaye hachezi, ila amecheza pambano moja, amerudi kwenye nafasi yake, na nafasi aliyokuwa nayo Afrika ni namba moja katika uzito wake. Umenielewa? Sio Afrika kwa ujumla. Twaha Kiduku ni namba moja katika uzito wake. Umefanya na interview amekwambia, si ndio? Lakini Afrika Twaha Kiduku katika uzito wake ni wa sita.
kwa Afrika kwa ujumla,
Katika uzito wake Twaha Kiduku ni wa sita. Ngoja nikupe mtiririko, nadhani utanielewa vizuri.
kwa namna Twaha alivyo ama
Ehe, ngoja nikupe mtiririko vizuri, utanielewa vizuri kwa nini nimekupitisha katika Huu mchakato. Wa kwanza ni Malik Zinadi, umeelewa? Lakini wa pili Paulus Njolonimu Namibia, Othmane Doula huyu Morocco, Luciane Butumbe Mkongo, Shadri Musa Bogi Malawi, na wa sita ni Twa Kasim katika uzito wa super middle. Umeelewa?
Wa sita katika uzito wao kwa Afrika hii.
Kwa Afrika.
Kitanzania kwetu sasa hivi
Kitanzania Twaha Kiduku katika uzito wake ni wa kwanza, si ndio? Na ndio ulifanya naye mahojiano kama sitokosea, katika interview ambayo wewe ulifanya naye pale Morogoro. Ni wa kwanza katika mabondia 38 kwa uzito wake kwa Tanzania, na ana nyota mbili.
kwa uzito wake kwa Tanzania hii.
Duniani ni wa 1000, katika mabondia 1800 yeye ni wa 148.
Kiafrika.
Kiafrika sasa hapo ndo tunaanza kutafutana sasa.
Mwakinyo tulimkuta Kiafrika, Mwakinyo tulimkuta
Yani hata Kiafrika
namba 2 au wapi?
katika uzito wake Mwakinyo yeye ni namba moja, anamfuatia Mukala.
Namba 1.
Tanzania yeye ni namba 2, wa kwanza Salmini Kasimu.
Yeye ni namba 1. 4.
Kiafrika yeye ni wa 23 kama sitokosea. Ngoja tumwangalie hapa. Yeye ni wa 23.
23.
Afrika nzima Hassan Mwakinyo yeye ni wa 23. Katika uzito wake Afrika yeye ni wa kwanza. Tanzania nzima yeye ni wa pili, wa kwanza ni Salmini Kasimu. Katika uzito wake Tanzania yeye ni wa kwanza.
Sasa hapo nadhani bwana watazamaji wa Galaxy wamekuelewa vizuri. Lakini kwa upande wa Twaha, kama hatujaiweka vizuri hivi watu wakaelewa moja kwa moja, kwa maana ya kwamba kwenye uzito wake Tanzania anaongoza, ni wa kwanza. Kiafrika yuko nafasi ya 6, si ndivyo? Bado ile ya general kitanzania.
Bado ya general bwana ile
Maana wa kwanza hapa si Mwakinyo, I mean umesema nani huyu wa kwanza hapa kwa Tanzania in general ile?
twa Salmini Kasimu.
Salmin Kasim. Wa pili Mwakinyo, si ndivyo?
Ngoja wala tusiandikie mate.
Sasa tunataka tuifahamu Twaha kitanzania, maana hapa ndo kuna fujo hapa kwa Tanzania.
Kwa Tanzania na wewe unataka kujua tu kwa Tanzania tu ni wangapi?
Hapo tu kwa sababu ndo kuna mushkili. Kila mmoja ana posti ya kwake.
Hapo. Kila mmoja anajivutia upande wake.
Mimi wa kwanza, mimi wa kwanza
Kwa Tanzania tu ni wa 27.
kwa Tanzania.
Yaani nafasi
Kama umeangalia vizuri sio kagombana na watu wa Morogoro sasa hivi.
mimi nakuonesha hii hapa. Twaha Kasimu ni wa 27, wa kwanza Salmini Kasimu, wa pili Mwakinyo, wa tatu Ibrahim Kasim Mgenda.
Salmin Kasim.
Umeelewa? Ukiangalia hawa mabondia wote wanaomtaka Hasani, bado Hasani yuko juu yao.
Yes.
Umeelewa? Kwa Ibrahim Class Hasani bado ni namba moja.
Namba 1.
Kwa Twaha Kiduku Hasani bado ni namba moja.
Yaani hapa kumbe wa kumziba mdomo ni mwamba hapo juu wa kwanza Salmin.
Na ambao hawachezei uzito sawa.
Tofauti.
Umeelewa? Yaani Salmin Kasimu anacheza super bantam. Yaani tofauti na Hasani. Umeelewa? Sasa watu wanataka kujiuliza kuna bondia hapa Mfaume wanataka kujua pia na kwa upande wake ni wangapi.
Ndio.
Hapa ni sehemu ambazo pia tunaweza tukaangalia na kuweza
Na Mfaume mwaka jana kapigana mara mbili.
Mimi nadhani alicheza na Kudakwache.
Mfaume nadhani alipigana
Tangu mwaka 2023 alipigana mara moja na Kudakwache Banda.
mara moja
Na ngoja tujaribu kuangalia Mfaume yuko wapi kwa upande wa Tanzania kwa ujumla. Mfaume ni wa 127 kwa Tanzania.
kwa Tanzania.
Umenielewa vizuri? Na mwaka jana alicheza pambano moja, nakumbuka alikuwa mwezi wa 7 tarehe 26 alicheza na Kudakwache, na alikaa tangu 2023 mwezi wa 6 tarehe 30 alikuwa hajacheza pambano lolote alipocheza na Chikondi Makawa. Umeelewa? Sababu alicheza tarehe 30 mwezi wa 6 2023 na Chikondi Makawa, akakaa 2023 mpaka 2025 ndo akaja kucheza na Kudakwache Banda huyu wa Malawi. Kwa hiyo Mfaume yeye ni wa 127.
Kitanzania ama
Hiyo Kitanzania.
Sasa Kiafrika atakuwa wapi? Bwana vipi kuhusiana na Ibra Class? Maana Ibra bwana anatoa hawa ndio walikuwa wanazungumza sana kuhusiana na Mwakinyo. Nishafahamu kwamba Twaha kuna namna gani ameachwa na Mwakinyo, kwa maana ya ile rank ya general sasa ameachwa. Yuko nafasi ya ngapi huko? Mwakinyo yuko namba 2. Kwa upande wa Ibra Class ipoje?
Ibrahim Class sio bondia mbaya. Ibrahim Class katika uzito wake wa super feather yeye ni wa kwanza kati ya mabondia 79 duniani, ni wa 58 kati ya mabondia 2081. Umenielewa vizuri? Na ukiangalia kwa Tanzania ndio bado Mwakinyo yupo juu yake.
Yes.
Na unajua nilikuwa nakwambia ukitafuta hizi orodha, tafuta kwa nchi anayotoka bondia, tafuta kwa uzani anaotoka huyo bondia, tafuta kwa Afrika nzima, umeelewa? Tafuta pia kwa uzito wake ndani ya Afrika. Watu ndio watapata kuelewa. Lakini mtu wewe, mimi namba moja Afrika. Kwa hiyo sasa mtu anajua kwamba mabondia wote wa Tanzania, wale wote wa Afrika, wote si wa Malawi, wote wapi, namba moja wao ni Somba. Umeelewa? Kumbe hujawafafanulia, je, katika uzani wake wangapi, lakini ukijumlisha ile pound for pound wanakuwa ni wangapi? Na pound for pound ni ile kujumlisha mabondia wote wa madaraja yote na kupata mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Ndio maana ukisikia pound for pound, umeelewa vizuri? Pound for pound ni jumla ya mabondia wote.
Pound for pound jumla.
Yani pound for, yani ni ile kupata namba moja kwa kuunganisha mabondia wote.
Huyu ndugu yetu mbona sijamuona au hatujamtizama kidogo huyu Msauzi?
Msauzi.
Ambaye alimpiga tu huyo juzi akaja pia akashinda.
Ah.
Samehe.
Huyu bwana jina yake yenyewe watu wanamkoseaga. Unajua
Jina lake limekaa vibaya, mwenyewe kulitamka linanishinda sana.
unajua kwa mfano Afrika Kusini neno likiwa na hle, yani ikiwa H L A, ile hle wao wanasema hle.
Eh.
Kwa mfano alikujaga bondia mmoja alicheza na Tony Rashid, sisi tukamuita Bongani Mahlangu. Wao wenyewe wanasema Bongani Mahlangu. Kwa hiyo wenyewe wanamuita Asemahle, Asemahle Velem. Huyu kwa Afrika Kusini pale sasa hivi anacheza light heavy, ni bondia namba 1 kati ya mabondia 12. Umenielewa? Lakini pia ni duniani bondia nambari 56 kati ya mabondia 1943. Kwenye 10 bora ya Afrika mimi sijamuona. Umenielewa? Ehe. So kuna namna unatakiwa kuangalia mabondia kulingana na rate zao. Kwa mfano unapomtafuta labda bondia yoyote, narudia tu pale pale, unatafuta uzito wake Afrika na katika nchi yake.
Katika nchi yake.
Umeelewa? Japokuwa asemaye sio bondia mbaya na juzi amechukua mkanda wa WBO, umeelewa?
Sasa kwenye hii ya general wanafanya kitu gani? Kwa maana ya kwamba kufahamu huyu ndio bondia namba 1 Tanzania, wakichanganya uzito wake vitu gani, wanatumia vigezo gani kumweka mtu wa kwanza, wa pili?
Swali zuri sana ambalo wengi pia linawachanganya. Kama ulinisikiza vizuri, kuna kitu kinaitwa pound for pound. Yaani wao wanajumlisha mabondia wote afu ndo wanapata namba 1 na mpaka mwisho. Na hawa huu ni mtandao wa mabondia duniani unaitwa BoxRec. Hawa ndio wataalamu wa kupanga hii orodha, umeona? Na matokeo huwa hawayapangi wao kwamba huyu kacheza na huyu, hapana. Matokeo ya ngumi yanakuwaje? Wewe ukicheza na mimi, inachukuliwa ile video ya pambano zima inaingizwa kwenye mtandao wa BoxRec yenyewe automatically inachakata unakuwa wangapi, unakuwa na nyota ngapi kulingana na yale matokeo ya lile pambano. Umeelewa? Yaani video ya pambano zima inavyoonekana ya kwanza mpaka, yani raundi ya kwanza mpaka ya mwisho, kama umepigwa KO, kama TKO, whatever. Na kina nani wanaweka hizi video? Ndio swala la msingi. Kila nchi ina mamlaka husika za ngumi. Tanzania mamlaka husika za ngumi ni TPBRC. Na pale unapomaliza kucheza wakina Ibrahim Kamwe, kwa maana Big Right mzee wangu, ndio miongoni mwa watu ambao wanahusika na haya maswala. Wanachukua ile video yako wanaingiza, na kuna pesa unalipia, sio bure. Pesa unalipia inaingizwa kwenye BoxRec. Wenyewe ule mtandao unachakata, unachakata, ndio unafanyaje? Yeah, unakuja kutoa majibu. So hapo ndo tunakuja sasa kupata huyu wangapi, huyu wangapi, huyu wangapi. Ila tu matokeo yaingizwe kwamba Somba kashinda. So inachukuliwa kwanza ile video yenye pambano zima, na wenyewe wanaangalia. Yaani sio tu video imeshoot, wanaangalia aina ya raundi zilivyokuwa mapambano, na hata kama ikitokea mmefanya magumashi mnakuwa mnapigwa tahadhari. Bwana, mbona mapambano yenu nyie Tanzania yanaisha mapema? Kama anaisha mapema raundi ya kwanza.
Tukaachia. Raundi ya kwanza mtu pambano mengi inaonekana msanii matokeo yenu mnayapanga. Mnaweza mkafungiwa. Kwa hata mkicheza mnakuwa mnacheza kama mnacheza ndondo, hamwendi popote. Kwa hiyo vitu vingi sana wao wanavizingatia. Video hata kama pambano likifanyika usiku, video ina mwanga wa kutosha. So mnacheza gizani, umeelewa? Yaani kila kitu kiwe clear. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinazingatiwa katika box reki.
Bwana, bila shaka Somba, nadhani watazamaji watakuwa wamepata elimu ya kutosha kuhusiana na hiki ambacho kwa kinaendelea.
Mi shukrani sana anytime.
Kama kuna kingine cha kuongezea hapo.
Sijajua kwa upande wako, lakini anytime ukiona kabisa hapa tunahitaji tuwaelekeze Watanzania, tunakutana, tunaangalia namna gani inavyokuwa hivyo. Lakini mimi ni washauri mabondia wazungumziane kwa upinzani wa ngumi. Yani sio ile too much sasa bwana imeenda imerudi. Yani muhitaji mtu kwa upande wa ngumi, muhitaji mtu kulingana na kile ambacho kazi yenu nyinyi imewakutanisha ulingoni. Boxing ni mchezo ambao hutakiwi kuwa mnyonge ndani ya ulingo na nje ya ulingo. Anachokifanya Ibrahim Class sawa, Nasibu sawa, Mwakinyo sawa, lakini waangalie misingi, yani wasivuke mipaka. Lakini kwenye kumtaka mtu angalia weight yako. Kama wewe unaweza kushuka, naambia mimi naweza kushuka. Sio kwamba mimi nitacheza hivyo hivyo kwamba weight yake hii na mimi yangu hivi utacheza. Hapana, sababu haziwezi zikawa ngumi kwamba wewe unacheza super feather, mimi nacheza welterweight afu tuje tukutane, au bantam mimi nacheza light heavy na kwa za mtaani.
Kwanza mtaani.
Kwa hiyo zingatia kwamba vigezo kweli vinaniruhusu kucheza na huyu ni sawa, lakini tukubali tu kwenye marketing bondia namba 1 ni Mwakinyo Tanzania. Sababu haya yote hivi vyote tunazungumza baada ya fight yake. Kabla ya fight yake tuifanye sio interview moja mimi na, lakini kila siku sasa hivi interview zinaendelea kulingana na influence ya Mwakinyo. Na kuhusu pambano la Twaha na Mwakinyo, mimi nadhani kama ni muda wa kupigana ni sasa.
Sasa hivi
Miaka mitano mingapi ikipita tena washakuwa wazee tena, pambano litakuwa lina mvuto.
punguza mvuto.
Sasa itakuwa ni kama pambano la maonesho. Unajua pambano la Twaha na Hassan Mwakinyo inakutanisha watu wawili, aina mbili za mabondia, boxer na fighter. Umeelewa? Twaha Kiduku ni fighter, Hassan Mwakinyo ni boxer. Nikikwambia kwenye mpira utanielewa na watazamaji watanielewa. Fighter ni Kibu Dennis, boxer ni Pacome. Umenielewa eh?
Hapo nishakuelewa.
Anapokutana boxer na fighter, mara nyingi fighter anapata taabu sana. Nitakupa mfano mzuri. Twaha Kiduku alikutana na boxer
Sasa wewe nakumbuka pambano, yaani nimekuelewa mpaka nimelikumbuka pia ile pambano.
kamche, umenielewa eh?
Jamaa alirelax sana.
Alirelax na alicheza vizuri.
Yes.
Selemani Kidunda pia yeye ni fighter, alikutana na boxer Asma Velem ambaye pia uliona fight ilivyokuwa anavyocheza.
Jamaa anavyocheza, yes.
Kwa hiyo boxer akikutana na fighter inakuwa ni ngumu sana fighter kutoboa. Wewe hapo nadhani utakuwa umenielewa. Twaha Kiduku akikutana na Mwakinyo, nani atatoboa, nani atakuwa ngumu kutoboa.
Umeelezea kitu kikubwa sana.
Yaani fighter Kibu ukikaa kwenye 18 zake akitandika shuti, Diala anaweza akalikuta kwenye nyavu, lakini mpaka alifumanie sasa. Umeelewa? Ila Pacome atakupunguza, atapiga assist, atafanyaje, atakubembeleza, atadeshi kama anaenda kushoto, akienda kushoto anapasia kulia, anakufunga vizuri, watu wanaenjoy.
Kubembeleza mpaka utakubali.
Umeelewa? Ataonyesha mchezo mzuri. Lakini ukitaka kujua sasa kati ya hili pambano Twaha Kiduku na Mwakinyo, endapo Twaha akishuka kwenye uzito wa Mwakinyo nani atapigwa? Chukua mfano wa boxer akikutana na fighter, nani anapata wakati mgumu? Nadhani utanielewa.
Bana, shukrani sana Somba.
Shukrani.